Refresh.
Ibra bana, tumepata nafasi ya kupiga naye story baada ya kutoka kwenye interview ya The Switch kupitia 88.9 Wasafi FM ambayo alifanya siku ya Ijumaa last week, au sio bana? Ilikuwa interview moja noma sana kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza kwa Ibraah kufika ndani ya Wasafi baada ya kutoka kwenye konde ya baada ya kutoka kwenye lebo, okay? Baada ya kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. So moja kati ya vitu ambavyo tumemuuliza Ibraah baada ya kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, tulimuona alikuwa na safari nyingi sana za kuelekea 254 nchini Kenya, na ikaaminika kwamba pengine Ibraah amepata management mpya kule Kenya. So hizi taarifa zina kweli kiasi gani? Kwa sababu tuko naye hapa tunatamani tusikie kutokea kwake. Je, ni kweli amepata new management ambayo iko nchini Kenya ama kuna kitu gani ambacho alikuwa anakwenda kukifanya Kenya?
Hapana, hapana. Nilispendi mwenyewe hela yangu. Hayo ma apartment sijui matiketi manini ma watu kula kulala. Ya, nilispendi mwenyewe kipato changu ambacho najipatia. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, na hata hizo video ambazo naziona zinatoka na shuti mwenyewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hajaninyima sana kipato kiasi hicho. Ya.
Ni vipengele gani ambavyo umeelezea juu kwenye interview kule The Switch kwamba kuna vipengele kwenye mkataba vilikuwa haviko sawa, vikawa vimeishia hivyo tu? Ni vipengele gani hivyo?
Ni vipengele vya investment, yani tulivyokubaliana wao wa invest kwenye kazi zangu, sio ambavyo walikuwa wana invest. Ya. Yeah.
Kukata hiyo.
Yeah, of course, kwa sababu sasa kama uinvest, kama wewe ni msanii na uwekezewi hela, sasa tafsiri yake muziki wako unakufa.
Yes, watu wengi wanaamini msanii ukishaingia kwenye masuala mazima ya ndoa, kuna namna, kuna mvuto kwa mashabiki wako unapungua, na kuna namna watu wanahisi pengine unaweza ukapotea kimziki kabisa. Ibraah amethibitisha kuwa yuko kwenye ndoa kwa sasa, amefunga ndoa, na watu wanaamini pengine labda kitendo cha Ibraah kuingia kwenye ndoa kinaweza kapelekea yeye kuweza kupotea kwenye mziki. So Ibraah yuko hapa atueleze pengine labda ataweza vipi kumaintain ndoa pamoja na muziki ili asipoteze mashabiki zake ambao walikuwa wanampenda, warembo, mabinti na nini, na sasa hivi ameingia kwenye ndoa. Hii imekaa vipi Ibraah? Uta maintain vipi my brother?
Hapana, mimi niko free na mke wangu ni mtu ambaye nimuelewa, lakini pia nilichoka kuishi huo ujana ambao nimeishi hapo nyuma kwa sababu too much bro.
Nabadilisha sana.
Yeah, kwa sababu nakumbuka mpaka kuna kipindi mpaka wakati niko kwenye ofisi ile, wale kule ofisi nyingine ambayo nilikuwa nafanya kazi, walishaweka vikao wakaniambia, Ibraah, hivi unavyofanya sio sawa, unatakiwa uache. Yeah, akina mzee Majizo washaniasaga sana, acha hivi vitu sio sawa. Yeah. Kwa washaniwekea mavikao kibao, kwa nikagundua kwamba ndio sio sawa, 7 10 kwa siku inakuwa nisije nikafa.
Nimesikia pia kwenye interview juu ya The Switch pale umesema uko na unatarajia kupata mtoto. Ni wa kiume au kike?
Wa kike.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Atakuwa wa pili.
Atakuwa wa pili.
Noma sana. Watoto wako utapendeza wewe waje kuwa wasanii?
Inategemea kwa sababu mazingira, maisha ya usanii yana vitu vingi. Ya, maisha ya usanii yana vitu vingi, lakini kuwa msanii kunahitaji uwe na moyo sana. Ya, kwa sababu ni maisha ambayo inatakiwa usemwe vibaya, usemwe vizuri, kwa yeah, very hard. Yeah.
Yo, of course hapo katikati kulikuwa kuna mivutano ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Ibraah pamoja na Bando MC kuhusiana na collab ambayo walikuwa wameifanya, kitu ambacho kilipelekea mpaka Ibraah kuweza kushusha video ya Bando MC kwenye YouTube channel yake, which ikaleta maneno mengi sana, na tukaona Bando MC pia aliandika waraka mrefu sana. So tatizo ni nini? Labda pengine Ibraah hakulipwa ama maokoto yalikuwa hayatoshi, au kulikuwa kuna changamoto gani ambayo ilipelekea mpaka hiyo mivutano ikaja ikatokea. Sasa sisi hatutaki kuzungumzia kuhusiana na hiyo mivutano ambayo ilishatokea kwa sababu ni vitu ambavyo walishavizungumza wenyewe na vikaisha. Sisi tunatamani tusikie kutoka kwa Ibraah. Pengine labda ni kiasi gani cha fedha ambacho utamchaji mtu ama msanii mwenzako ambaye anatamani kufanya collab na wewe, ili sasa visije vikatokea kama vile ambavyo vilitokea kwa Bando MC, ndugu yetu Ibraah. Kiasi gani baba?
Kwa sasa hivi itabidi tu anilipe kwa sababu kwa mfano mtu kama alivyo Bando. Tukizungumzia situation ya Bando ni kutafuta tu basi kutafuta makelele makelele, lakini mimi makelele makelele muda mwingine siyapendi kwa sababu ni msanii ambaye alinifuata, akaniomba, na kwanza nimemkuta studio ana record, nikamwambia nyimbo yako ni kali, naomba nikuwekee chorus hapo. Ukiimba hivi chorus yake itakuwa ni kali. Ile chorus ile, unaona ile chorus inavyoiti, mwanzo alikataa. Akasema hiyo ni mbaya, nikamwambia utakuja utajutia. Baadaye akanifuata wakati niko na taratibu zangu za kuondoka Konde Music kwenda kuanzisha maisha mengine. Nikamwambia kwamba bro, sasa huu muda uliokuja sasa hivi unataka kutoa kazi, mimi sasa hivi na mambo mengi ya kufanya.
Hiyo nyimbo inatakiwa ipate support ya kupostiwa, itakosa nguvu, right? Akasema hapana, lakini pia alinihadisia kwamba ametoka kumzika mama yake mzazi, hayuko sawa, umeona. Kwa kihali ya ubinadamu nikasema hamna shida, acha tushuti tufanye kazi. Lakini katika kufanya kazi tumeupload nyimbo, mimi yeye haki yangu hajanipa. Kwa kampuni ambayo nimesign nao contract wakaulizia, mbona sisi spreadsheet ya hii nyimbo hatujaipata mpaka leo, hatuingizi chochote na sisi tuna mikataba. Nikarudi nikamuulizia Bando, Bando, watu wanaulizia spreadsheet na hela zao sio za kwangu mimi, ni kuna watu wako na mikataba na hizo kazi. Tulikubaliana unanikatia asilimia zangu, mpaka sasa hivi hasijazipata. Bando akanikatia simu akapotea, mpaka simu yangu iko wapi mpaka message akanitumia akaniambia message sasa hivi siwezi kuongea. Umeona? Kwa sasa nikaona huyu ananitreat mimi kama demu wake. Kwa huruma yangu sasa hivi imegeuka ni inaleta tena, umeona? Kwa nikamwambia sawa, nyie malizani naye kwa sababu amekataa sasa kufanya hivyo hivyo vinavyotakiwa. Wakashusha, sio mimi niloshusha. Mimi niko na team bro. So nilivyoona tena wamerudisha, nimeepuka tu maneno maneno kwa sababu mpaka leo ile nyimbo iko pale YouTube. Mimi sina haki yangu yoyote kwenye ile nyimbo na haki hata ya kwenda kumshtaki sehemu yoyote kwa sababu hatuna makubaliano yoyote ambayo yeye amemruhusu kupandisha sauti yangu kwenye akaunti yake, lakini ni fisabilillahi, mwache kwa sababu sisi ni wabeba lawama tumelibeba.
Alitakiwa kupata kiasi gani cha pesa ambacho mlikubaliana?
Hamna, ni split sheet ya nyimbo ile jinsi inavyozidi kuuza kukusanya, kwa kila mtu na pasenti zake, ni muda wote the whole life, kwa sababu ile ni mali yangu mimi. Hata watoto wangu watakapokuja kuzaliwa huko baadaye wakute na mzee alipambana afu hajaacha kitu, kwa huku kule ndo watakusanya, watapita kuokota okota.
Ibraah alikuwa chini ya lebo ya Konde Gang, ametoka na kuna vitu vingi sana viliendelea baada ya kutoka, na sasa hivi anajitegemea kama msanii ambaye yuko mwenyewe. So natamani kufahamu kutoka kwa Ibraah, pengine labda kuna mipango yeye pia kuwa kwenye lebo tena kwa wakati mwingine, ama hatamani tena kuwa kwenye lebo.
Oh, inategemea na hiyo lebo kama itahitaji mimi kufanya nayo kazi, inaweka misingi gani na mimi, kwa sababu music ni biashara na biashara inahitaji watu ili kuweza kufanikiwa zaidi. So mimi nahitaji watu zaidi ya zaidi ya hata hao niloko nao na zaidi ya hata hao watakao kuja, nahitaji watu zaidi kwa sababu utajiri ni watu bro. Yeah.
Kuna baadhi ya comment nilikutana nazo watu wakidai kwamba wanaomba Ibraah usifungue leo kwa sasa hivi, ni time ya wewe kwanza ushine. Unawaambiaje?
Kama itatokea nikapata nguvu ya kufungua lebo, nafungua lebo, lakini kwa sasa hivi niko na Oya Gang. Oya Gang is my family, kama unavyoona wanangu wale pale. Yeah, sisi ni vijana wa kimaskini ambao tunapambana kujitafutia riziki. Yeah.
Jose Mipango nimemuona bana. Hongera sana kwa kuendelea kuwa naye.
Sasa ni mzee wa.
Nakumbuka ndo meneja wa kwanza kupatiwa wewe ukiingia pale Konde Gang.
Yeah.
Na why ukaona mtafute sasa hivi mweze kwenda kwenye hii safari?
Na kwa sababu tuna match, tunaongea vizuri, tunazungumza, lakini pia najua spirit yake, najua kiasi gani anajali kuhusu kazi. Yeah.
Tuko na Beiche time hapa inafanya ila siku moja mpaka time hapa tunazungumzia pesa, wanawashawishi watu wajedaa pia.
Yeah, ndio mkitafuta hela huko mavijijini mkishazipata, msitumie kijijini, njoo tutumie huku. Huku ndo kuna kila starehe. Msela. Dar es Salaam, Bongo Tanzania.
Watapoweza kweli? So, mashabiki zako unawaambia nini kwenye refresh?
Kikubwa mimi niambie mashabiki zangu nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa na mimi kila time, lakini pia goma letu Bei Chie limeshadondoka. Wanangu wa mtaa, mimi na appreciate sana kwa sababu bila nyie nisingefika hapa. So one love, keep streaming and mwambie rafiki yako kwamba wachizi wa Milembe kichia yule kaachia goma letu jipya, tunaruka ni sawa na bure familia. Let's go.
Yeah, of course mimi naungana nayo Ibraah kwa sababu kutoka kwenye lebo moja haikuzuii kuwa kwenye lebo nyingine. Kikubwa tu ni kwamba unatakiwa uhakikishe kwamba hiyo lebo nyingine ambayo pengine utakuja kufanya nayo kazi hapo mbeleni, mnakaa vizuri chini na kuweka makubaliano yenu vizuri na kuweka mikataba yenu vizuri ili isije ikatokea kama ambayo ametokea wakati uko kwenye Konde Gang. So mimi nadhani uko sawa mzee wangu, haikuzuii kuendelea kuwa kwenye lebo nyingine ya muziki.